Napenda kuchukua fursa hii kumwomba radhi mama yetu yule ambaye aliyedai ya kwamba sisi tumekula pesa za ukuta wa uwanja wa Makadara. Napenda nimwombe radhi kwa sababu ni watu wengi, miongoni mwao wakiwa ni mashekhe, mmojawapo akiwa ni Sheikh Yusuf Abdi, wameweza kunipa salamu zake na kusema ya kwamba mama yetu amejuta na mama yetu ameomba ile video ambayo ilikuwa ikimkashifu yeye, na si kumkashifu bali ni sisi ilikuwa tumekuja tu kubainisha kile kitu ambacho kwamba ameweza kukizungumza yeye ambacho kwamba kilikuwa cha makosa, lakini yeye kwa fikira zake aona kuwa tumemkashifu. Sasa ametuomba video kama ile tuifute au tuiblock na tureplace na video nyingine ambayo kwamba ndio hii ya kuonesha kwa sisi tumekubali msamaha wake. Na alhamdulillah nimeweza kulifanikisha hili hivi sasa kuanzia jana jioni nilipopata salamu kama hizo. Sikuweza kulifanya hilo kwa sababu nilikuwa na harakati mbalimbali, na leo kuanzia niamke hali kadhalika nilikuwa na hamu nitoe video kama hii, lakini pia ikawa imeshindikana. Lakini alhamdulillah baada salati maghrib hivi sasa hapa nimepata wakati ambao kwamba ni mnasib, ambao kwamba ni wasaa, na nimeweza kuitikia ombi lako. Na pia napenda kuwaomba radhi wote wale ambao walionifikishia salamu kama hizo na kuniambia kwamba mama yetu amejuta, mama yetu hivi sasa kilichobakia ni kutaka kusitiriwa, kwa sababu iwapo hatutomsitiri yeye basi hata familia yake pia itakuwa imefedheheka kwa kupitia yeye. Na hapa ndipo napenda niseme kuwaambia wale wote ambao wenye nia ya kutaka kuharibu majina ya watu, uelewe ya kwamba pale unapoharibu jina la mtu basi huwa umeharibu jina lake na hata familia yake. Pale unapomfedhehe mtu, wewe utaona umemfedhehea Abu Shuraim, lakini la, hata mama yake, hata mandugu zake, hata marafiki zake, hata wale wanaomwamini pia huwa umewafedhehesha. Na sisi kusema ukweli, wallahi hatujamiliki kitu chochote baada ya sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ile ambayo anatuwafikia Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu baada ya hapo ambacho kwamba tumekimiliki isipokuwa ni hiyo heshima na uaminifu. Sasa iwapo ndugu yangu mtazamaji utakuja kuharibu majina yetu au kuharibu heshima yetu, bila shaka hiyo itakuwa ni sababu ya kuwafanya wale ambao wanatuamini wasituamini tena, na itakuwa ni sababu pia ya kuwafanya wale muhtajin wasiweze yani kusaidika. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, wabil akhasi Waislamu, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa aliwaita umma, aliwaita Waislamu wote na akawakusanya mahali pamoja, na ilikuwa ni siku ya Yaumun Nahri, na akawaambia watu waliokuwa wamekusanyika katika uwanja kama ule, nina maneno, njooni, nina maneno nataka kuwaambia, maneno ambayo ni muhimu, maneno ambayo iwapo sitowaambia leo basi huenda nisipate tena kuwaambia maneno kama hayo, kwa sababu sijui kama tutaweza kukutana tena mwakani katika sehemu kama hii. Na baada ya kukusanyika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno mengi, mojawapo akawaambia Waislamu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaghtu, wal hadith muttafaqun alayh. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia Waislamu, inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali yenu, wa a'radakum, na heshima zenu, haramun alaykum, ni haramu juu yenu. Bimaana ni haramu mtu kumwaga damu ya mtu ya mwenzake pasina ya haki. Ni haramu mtu kupora mali ya wenyewe au mali ya mwenzake, na ni haramu halikadhalika mtu kuvunja heshima ya mwenzake. Ni maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awapa masahaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na mke wake Aisha. Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume, hasbuka min Safiya, Kadha wa kadha, ya kutosheleza huyu Sofia ana tabia fulani na fulani na fulani. Ulamai au wapokezi wa hadithi wanatuambia makusudio ya maneno haya ni kuwa Nana Aisha alikuwa akitaja aibu ya Sofia, na aibu yenyewe ni kumwambia Bwana Mtume kuwa huyu Sofia ni mfupi. Na hii ni katika masala ya wivu, ni wivu ulikuwa umemshika, na Aisha alikuwa na wivu, alikuwa anataka kupendwa yeye peke yake. Sasa amwambia Bwana Mtume Sofia ni mfupi mno. Tusikizeni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia nini? Laqad qulti kalimatan, hakika ya wewe umezungumza kalima, ni moja hiyo kalima. Lau muzijat bima'il bahri, lau kama kalima kama hiyo ilivyokuwa chafu itachanganywa na maji ya bahari, la mazajatuhu, basi uchafu kama huo, uchafu wa kalima kama hiyo utabadilisha bahari kama ile, yani bimaana bahari itageuka, itakuwa chafu kwa sababu ya kalima hiyo moja ambayo imetoka kwenye kinywa cha Nana Aisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, wakati nilipopelekwa Isra na Miraj, nilikwenda kuwaona watu lahum adhfar min nuhasin, wana makucha ya shaba, yahmishuna wujuhahum wa sudurahum, makucha kama yale wanakwaruza nyuso zao na vifua vyao, na madamu yanatoka, na wanapiga kelele, wanasikia uchungu, lakini hawaachi kufanya hilo kwa sababu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha wafanye hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuuliza mwalimu wake Jibril, ya Jibril, man haulai, ni kina nani hawa? Mbona wanateseka namna hii? Mbona wanakwaruza nyuso zao tena kwa makucha ambayo ni ya shaba na damu zinawatoka? Jibril alayhi salam akamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haulai, hawa watu unaoona katika hali hii, alladhina yaakuluna amwala nnas, ni wale ambao wanaokula nyama za watu, wayakauna fi a'radhihim, na wakawa wanavunja heshima za watu. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuweni makini. Yule mmoja alisema, ukiona nyumba yako ni nyumba vioo, basi usijaribu kutukua mawe kumtupia mwenzako, kwa sababu wewe ukimtupia mwenzako ukiona kuwa yeye hana maana, iwe kama lile au mawe kama yale, akikuregesha wewe atavunja nyumba yako ya thamani ambayo ni ya kioo. Kwa hivyo sisi kwa roho safi, mimi na kwa niaba ya Sheikh Yusuf, roho yetu iko safi kabisa, tumemsamehe mama yetu, wala hatuna kinyongo chochote. Na hii ni mara ya mwisho sisi kukubali kutoa msamaha bila ya yule aliyokosea kutokuja katika kioo kama hiki na kuomba msamaha. Hii ni video ya mwisho mtu ametukosea kwa mtandao kisha tuje tumpe msamaha hali ya kuwa yake yeye hayuko kwenye mtandao. Hii ni mara mwisho. Ukija ukichefua jina, ukija ukitengeneza kiswa cha urongo, basi uelewe ya kwamba mimi nitafanya bidii mpaka nipambane na wewe na tuweze kujadiliana na uweze kutoa ushahidi. Umeshindwa kutoa ushahidi, dunia ione kwa wewe ni mndongo, na wala kamwe hatutokubali uje nyumbani kwangu niambie bwana nisamehe, kwa hivyo na kuomba msamaha, waambie watu kwa umenisamehe. Hatutofanya hivyo. Hutaki uanikwe kwenye mtandao, basi na wewe usituanike kwenye mitandao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ikiwa katika hali niliyozungumza nimekosea, basi mutanisamehe, isipokuwa mimi nazungumza haya kwa kutekeleza matakwa ya mama yetu huyo ambaye ametutaka sisi tumsamehe. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.